Maji tukiangazia tu tukisonga mbele kama alivyokueleza Salim Swaleh, kuna wanahabari wetu katika maeneo tofauti tofauti, na sasa tunaelekea Mombasa ambapo tunaungana na Kevin Mutai akiangazia tu swala hili lote zima kuhusiana na amri ya kutotoka nje.
Kidogo chini ya pua.
Na mtazamaji, shukran sana. Tukuja kwako mbashara moja kwa moja kutoka kwa ofisi yake mshirikishi wa eneo hili la Pwani John Elungata, ambaye anasimamia na amekuwa akiangalia jinsi ya utekelezaji wa makataa marufuku ya kutoka nje katika kaunti zote sita Pwani. Na mtazamaji, kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea tangu shughuli hiyo kwanza Ijumaa wiki iliyopita. Hivi sasa pia amekuwa katika mstari wa mbele akiwaongoza baadhi ya maafisa usalama katika hata kuangalia jinsi yale mikakati ambayo yamekuwa yakiwekwa katika kivuko cha Likoni kwamba itabidi wakazi ama abiria waweze kuzingatia, na kuna mbinu mingi ambayo vile vile wameweza kubuni ili kuhakikisha kwamba hali ya kawaida imerejea na usalama vile vile wa wanaovuka katika kivuko cha Likoni wameweza kuhakikishiwa usalama wao, na vile vile hata wafanyabiashara, wakazi na hata Wakenya kwa ujumla kutoka eneo hili la Pwani. Na pengine tutazidi tu kusema naye, niko na maswali kadhaa pengine kama kiongozi ambaye anasimamia sekta ya usalama katika kaunti zote sita za Pwani, na kwa hakika mtazamaji, ni mengi tu atatupa kauli yake kutokana na hali na mbinu ambazo wameweza kuziweka ili kuhakikisha kwamba wamesaidia serikali, hususan Wizara ya Afya wameshirikiana na hata maafisa wa afya ili kuhakikisha wamekabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Bwana RC, karibu uko mbashara moja kwa moja kwenye runinga ya NTV. Kwanza kabisa, hebu tueleze, wewe ni mmojawapo wa wadau muhimu kabisa ambao wanachangia ama kusaidia serikali katika kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Wewe ukiwa hapo umeketi hapa unaangalia kaunti zote sita za Pwani. Je, hebu tueleze kabisa, tangu kuanza kutekelezwa kwa marufuku ya kutoka nje, hali imekuwa vipi katika kaunti zote sita?
Nafikiri kwa ujumla wananchi wameweza kutii amri ya serikali ya kutotoka nje, kuanzia Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu. Na kwa ujumla hatujakuwa na wale watu ambao wanakataa kutii hiyo amri. Na kama wajuavyo, tumekuwa tuking'ang'ana sana kuhakikisha kwamba watu wanafika kwao kupitia kwa kivuko cha Likoni mapema iwezekanavyo, na kufikia sasa nafikiri wananchi wameanza kukubali kwamba haya makataa yanafaa na wamekubali kutii yale ambayo serikali inataka watekeleze.
Na pengine tunapoangalia maafisa usalama ni wadau muhimu hasa katika utekelezaji wa mikakati ambayo mmeweza kubuni. Je, pengine hali yao iko vipi pia, na mmehakikisha kwamba iwapo kama mmeweza pia wao wenyewe kuwalinda, kwa sababu wako katika mstari wa mbele kuwalinda Wakenya, je, wao mnafanya nini ili waweze kujilinda?
Sisi pia tumewashughulikia. Nafikiri kila afisa sasa anaweza kusafisha mikono yake akitumia sanitizer. Tumewapa maji katika zile sehemu wanafanya kazi ili wasiweze kuomba maji popote, na pia tumewatafutia mask. Unaona wengi wao wamevaa mask ili waweze kujikinga na hayo maambukizi kama yatatokea katika sehemu zao za kazi.
Na je, pengine yale majukumu hasa ambayo mmewakabidhi maafisa usalama katika zoezi hili zima ni kama nini hasa, kama gani?
Afisa wa serikali hasa polisi, kazi yao ni kuhakikisha kwamba watu wanatii makataa ya kutotoka nje usiku, na pia kuhakikisha kwamba watu hawakutani ovyo ovyo kuunda vikundi tunavyosema public gatherings. Watu kwenda makanisani, watu kwenda katika zile sehemu ambapo watakutana wakiwa wengi. Hiyo ni kazi ambayo wanatekeleza kwa ujumla na kuhakikisha kwamba wananchi hawatembei ovyo ovyo. Unajua saa hizi tunasema reduce the traveling time, reduce unnecessary travel, yani watu wasisafiri kwa kutaka tu kusafiri. Watu waweze kukaa nyumbani na kuhakikisha kwamba hawatangamani na watu ovyo ovyo ili tuweze kuzuia watu kupata maambukizi.
Na je, pia tumeshuhudia kwamba mmekuwa mkikabiliana na baadhi ya changamoto, mojawapo ikiwemo hata kupata hata abiria katika kivuko cha Likoni ambao wanakaidi zile kanuni ambazo mmeweka. Je, hatua kama hizo ama changamoto kama hizo zinaathiri vipi juhudi zenu?
Walitupiga mawe mwanzo, lakini wakidhania kwamba labda tunataka kupigana na wao, lakini walipogundua kwamba ni maradhi tunajaribu kuyazuia, waliweza kukubali na wakaweza Kufuata yale ambayo serikali inataka kuyapata katika kuwazuia kupata maambukizi. Hata kwa sasa unaona kwamba kila mwananchi anayevuka feri anaweza anapiga msururu, naona anaweza kufanya queue vizuri sana, na kwa sababu hiyo tumeweza kutekeleza kuvuka kwa watu kwa haraka sana. Kama leo ile sehemu ambayo mnasema ni peak hour, the peak hours ya watu kutoka Likoni kuja Island Mombasa, leo tumeweza kumaliza kwa masaa 3 kuanzia saa 11 hadi saa 3. Mambo ya peak hour yalikuwa yameisha na hata magari yakaanza kuvuka.
Na wakati mlipoanza kuweka zile mikakati hasa katika kivuko cha Likoni, mlikuwa na changamoto hasa, na kufikia leo tumeona kwamba baada ya kuingia katika mazungumzo zaidi, kuna masala mengi ambayo mliweza kuangazia na kuna hata mikakati ambayo mmeweka, magari mnayavukisha wakati fulani, na hayo yote 9 10 ni kwamba abiria ndio amepewa kipaumbele. Je, hatua hiyo inawasaidia kweli kwa sasa?
Imetusaidia sana kwa sababu kama vile nilivyosema mwanzo, siku kama ya leo ambayo ni siku ya Jumatatu watu wanaenda kazini, leo tumeweza kuwavusha karibu watu wote ambao wanaenda kazini kufikia saa 3. Kwa kawaida watu walikuwa wanang'ang'ana kuja Mombasa mpaka saa 5. Lakini leo kwa sababu ya kupanga laini, kukubali yale ambayo wanasema, kuweka ile social distancing, tumeweza kutekeleza hayo kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo tunaona tunasaidika vizuri.
Na je, pengine ule uhusiano wa maafisa wa polisi na hata abiria wakazi katika utekelezaji wa marufuku ya kutoka nje na hata kulinda mali ama ya wafanyabiashara, maeneo ya biashara, je, ni mikakati yapi ambayo mmeweza kuweka ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama umedumishwa, na vile vile pengine ungeweza tu pia kuangazia yale madai ambayo baadhi ya wakazi wanasema kwamba baadhi ya maafisa wa polisi ambao wanatumia nguvu kupitia kiasi, na pengine nafahamika kwamba umepata hata habari kuweza kuona baadhi ya habari ambazo zimeweza kuchapishwa katika vyombo vya habari tofauti hiyo jana, kwamba inasemekana ama inadaiwa kwamba kuna maafisa wa polisi ambao waliweza hata kumjeruhi mtu. Je, pengine unaweza kutupa kauli yako kutokana na mambo kama hayo?
Mbali na kutekeleza makataa ya serikali kutokana na mambo ya COVID-19, maafisa wa polisi na wale officers wengine wa usalama bado wanaangalia usalama wa mwananchi. Wanalinda mali yake, wanalinda hali yake ya maisha, wanalinda maisha yake. Kwa hivyo hatujasahau hayo majukumu ya kawaida ya maafisa wa usalama. Lakini kile ambacho ningependa tu kuwajulisha wananchi ni kwamba katika hii mikakati yote ni maslahi ya mwananchi ambayo yanaangaliwa sana, ili tuweze tusipate haya maradhi katika sehemu yetu. Pili, najua kwamba tulipoanza kazi hii kulikuwa kwanza na ile siasa ilikuwa kwa mbeleni ya watu kukongamana na nini, walipoambiwa wasikongamane, kuna watu wengine walisema kwa nini, kwa nini, kwa nini. Na sasa hiyo mori ikawaingia wananchi, so tulipoanza kutekeleza haya makataa wakadhani ni kuendeleza lile jambo la mwanzo. Lakini sasa ningependa tu kuwajulisha wananchi kwamba kile ambacho sisi kama maafisa wa usalama, ikiwa ni polisi, ikiwa ni machifu, ikiwa ni nani, haja yetu sio kumuumiza mtu. Haja yetu ni kuhakikisha kwamba huyo mtu anatii sheria na kwamba anapotii sheria pia analindwa. Kama haya mambo ambayo yalitokea jana, sidhani kwamba polisi walitokea tu kwenda kumpiga mtu. Kwanza haikuwa katika feri. Kwa sababu naona watu wengine wanasema huyu mtu aliuliwa alipokuwa anavuka feri nini. Hakuwa katika feri, alikuwa kwake kule ng'ambo upande wa Mtongwe. Na yeye alikuwa anafanya kazi ya kubeba kufanya biashara ya bodaboda baada ya makataa kuanza. Na alipojua kwamba anafanya makosa, alipoona maafisa wa polisi akaanza mbio na pikipiki yake, na unajua ukikimbia mbio mara nyingi unafanya makosa, akafanya ajali ikamwangusha, na alipoanguka akataka tu kutoroka bado, akapanda pikipiki yake akaondoka akaenda kwao. Alipofika nyumbani sasa akaanza kusikia makali, machungu, akaenda hospitalini na kwa bahati mbaya akafariki. Sio kwa sababu polisi walimpiga. Ninajua kwamba utafiti unafanywa saizi, upasuaji unafanywa na nini, lakini ijulikane kwamba huyu mtu hakupigwa akiwa anafanya mambo yake ya kawaida. Alipata ajali. Na alipata ajali kwa sababu alikuwa anatoroka maafisa wa polisi, alipowaona tu akajua kwamba kwa vile nimefanya makosa, wacha nijiendee. Na katika hali hiyo akapata hayo matatizo. Kile ningeomba mwananchi afanye ni kwamba tafadhali, makataa ni makataa, curfew ni curfew. Hakuna mahali utasema kwamba nitatekeleza, nitakubali curfew mahali fulani, mahali pengine nitakataa.
Kisema watu wasiwe barabarani, ni hivyo, wasiwe barabarani.
Na pengine nikimalizia ni kwamba tumeona kwamba eneo la pwani sasa hivi limepata visa 10, Kilifi, kaunti ya Kilifi ikiongoza kwa visa 6, Mombasa 3 na vile vile Kwale 1. Je, kama kaunti ama eneo lote zima la pwani, kuna sasa shughuli ambayo ya kuwatafuta wale watu ambao waliweza kutangamana na wale watu ambao hivi sasa wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona. Je, hali hiyo inaendelea kivipi, na kama maafisa wa usalama mwaichukulia kivipi, na iwapo kuna vifaa vya kutosha? Kumbuka kwamba kuna hata baadhi ambao watu wako kwenye karantini saizi, ifikapo ile siku ya kuweza kupimwa, je, kuna vifaa vya kutosha?
Na kuna vifaa vya kutosha. Unajua tuna quarantine centers hapa nyingi ambazo wale watu ambao wamesafiri kutoka nje wanawekwa, na wale ambao pia wanapatikana ni kama wana maradhi pia wanawekwa ili waweze kujiepusha na kuambukiza wale wengine. Kile ambacho ningependa kuhakikishia wananchi ni kwamba tuna mtandao unaoitwa Mulika ambao unatumiwa na wananchi saizi kuripoti visa vya corona, na wanaripoti kwa ile njia ya siri, ili mtu asitishwe na yeyote kwamba huyu ana corona aondoke hapa na nini. So tunapopata habari hiyo tunamwendea huyu mtu, anachukuliwa na maafisa wa matibabu na anaweza na anatengwa. Kwa hivyo tumeweza kufanya kazi hiyo kwa muda huu wote, na mpaka sasa tunafikiria kwamba karibu sana wananchi wanaelewa ni kitu gani tunajaribu kutekeleza na ni kitu gani tunataka kuachieve katika huu muda wote wa kutaka kupambana na hili janga.
Shukran sana Bwana RC. Mtazamaji huyo amekuwa ni mshirikishi wa kaunti zote za Pwani anayesimamia eneo hili John Elungata tu akituelezea kwa zile juhudi ambazo maafisa wa usalama wakishirikiana na maafisa wa afya wameweza kuweka ili kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona. Mtazamaji, maafisa wa usalama wamekuwa katika mstari wa mbele ili kuweza kutekeleza yale majukumu ambayo serikali imeweza kuweka ili kuweza kupigana na janga hili la korona, akisisitiza kwamba ni muhimu maafisa wa polisi waweze kushirikiana na Wakenya ili kuweza kushinda katika vita hivi. Kumbuka kwamba korona ama ugonjwa wa korona imeendelea kuangamiza maisha ya Wakenya kote ulimwenguni, na hapa humu nchini kumbuka kwamba tuna visa 42, na kwa hakika tutakufahamisha zaidi yote yanaendelea katika ukanda huu wote wa Pwani na juhudi ambazo zinawekwa na maafisa wa usalama wakishirikiana na maafisa wa afya katika kukabiliana na janga hili. Kwa hayo mtazamaji, sina la ziada, tutazidi tu kutafuta mambo mengi na taarifa zaidi ili kuweza kukupakulia mengi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa sina la ziada, ni kwako.